Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Tulizungumza kuhusu zakatul fitri. Zakatul fitri inalazimu kwa kila Muislamu anayemiliki chakula cha kumtosha masaa 24, kukawa kuna ziada, basi anatakiwa atoe zakatul fitri baada ya kuzama jua Ramadhani ya mwisho na kabla ya kuswali salatul Eid. Na huo ndio unaitwa waktu alwujub au wakati wa lazima wa kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri katika masharti yake, mtoaji awe balighe, awe na akili. Mtoaji mwenyewe awe balighe, awe mwenye akili, asiwe mwenda wazimu, yani hawezi kutoa ila anaweza katolewa. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri kwa Waislamu wote, kwa kila mmoja, mdogo awe mkubwa, mwanamume, mwanamke. Muhimu mtu ambaye anamiliki nafaka pishi moja, anamiliki nafaka pishi moja, ukawa kuna ziada, basi ataitolea zakatu alfitri. Yaani hii ni zaka ambayo haihitaji uwezo, tofauti na zaka za wanyama, mazao, dhahabu na fedha, mpaka mtu afikishe kiwango fulani na izungukiwa na mwaka, yani masharti yale yapatikane. Zakatul fitri haiangalii hivyo. Hii ni zaka ya kila mmoja atoe, maadamu ni Muislamu anatakiwa atoe. Sio lazima awe amemiliki kiasi kikubwa sana cha mali, yaani kama ana kilo 2 na robo ya kumtosha mchana wa Idi na usiku wa Idi, ukawa kuna nyongeza, labda ana kilo 1 ziada, basi hiyo kilo 1 ataitoa zakatul fitri. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani, pishi ya tende, pishi ya shairi, pishi ya maziwa, pishi ya zabibu, kwa mtumwa, ambaye sio mtumwa, mwanamume, mwanamke, mkubwa na mdogo, katika Waislamu wote. Anasema ni mustahabu, sio lazima kumtolea zaka aliye tumboni, sio lazima, ni mustahabu. Alikuwa akifanya hivyo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kiasi cha kutoa yajibu ala alfardi swan, kwa kila mmoja ni pishi moja ya chakula. Chakula gani? Chakula ambacho kinawekwa muda mrefu na kinaliwa, ni vyakula nafaka zote, lakini pia inaingia matunda, zabibu na tende, kwa sababu zinakaa muda mrefu baada ya kusindikwa au baada ya kukaushwa, na inatumika kama chakula pia. Na tukasema kiasi ni hafna, yani kuchota mara moja mafumba ya mtu ambaye ni wa kawaida, sio makubwa wala sio madogo. Inatolewa chakula ambacho ni cha kawaida au kinacholiwa katika mji husika. Kirudisha katika kilo, yani huwezi kupata Uzito sahihi, kwa sababu inategemeana na chakula. Vyakula vingine vinaweza kawa kilo 2 na robo, vyakula vingine kilo 2 na nusu, vingine kilo 3 kasoro, kulingana na chakula chenyewe vile kilivyo. Uzito wa tende ukijaza hivi sio sawa na uzito wa zabibu, au sio sawa na uzito wa maziwa yale ya kukaushwa. Wakati gani inafaa kutoa? Kwa ufupi ni baada ya jua kuzama, Ramadhani ya mwisho, na huo ndo wakati wa lazima. Jua linapozama tayari wakati wa lazima wa kutoa zakatul fitri unakuwa umeshaingia. Kama tunavyosema wakati wa dhuhuri unaingia saa fulani, labda dhuhuri inaingia saa 6 kamili, basi wakati wa kutoa zakatul fitri unaingia jua likizama tu, ila Ramadhani ya mwisho. Kwa maana hiyo, Muislamu yoyote aliyeishi katika mwezi wa Ramadhani, jua likazama na ukaingia mwezi wa Shawwali akiwa hai, atatoa zakatul fitri au atatolewa zakatul fitri. Lakini atakayezaliwa baada ya jua kuzama, jua limezama alafu akazaliwa, hawezi akatolewa zakatul fitri. Atakayesilimu baada ya kuzama jua ndo anaingia kwenye Uislamu, hawezi akatoa zakatul fitri. Yani sio lazima kutoa zakatul fitri. Akitoa katika khairi ambazo atakuwa amezifanya, lakini halazimikiwi kutoa zakatul fitri. Abu Hanifa yeye anasema zakatul fitri wakati wake ni jua linapochomoza kabla ya swala ya Idi. Yani jua linapochomoza ile siku ya Idi na kabla ya kuswali Idi, hapo ndo lazima. Lakini kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua linapozama na kabla ya kuswali Idi, huo ndo wakati wa kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo jamhuri wanaochuoni wanasema inafaa kuitanguliza zakatul fitri, kuiharakisha ni siku moja au siku mbili kabla, yani mwezi 28 au 29 unaweza kutoa zakatul fitri, sababu Ibn Umar radhiallahu anhu anasema tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa zakatul fitri itolewe kabla ya watu kutoka kwenda katika uwanja wa swala. Lakini Nafi anasema alikuwa Ibn Umar yeye mwenyewe akitoa kabla ya muda huo, siku moja au siku mbili kabla. Kutoa siku moja au siku mbili kabla kidogo ina nafuu, kwa sababu ya kwanza unamchagua mtu sahihi wa kumpa, lakini pia kujiondoa na shaka baada ya jua kuzama mpaka kuingia swala ya Idi, kumpata mtu kumpa inakuwa ni ngumu, lakini pia unaweza ukasahau ukashangaa wakati wa swala ushafika na hujatoa zakatul fitri. Kwa hiyo faida kutoa siku mbili au siku moja kabla ni kwamba unakuwa yani umejiandaa vizuri. Abu Hanifa yeye aliwahi kusema kwamba inafaa kutoa zakatul fitri kabla hata ya mwezi wa Ramadhani. Imam Shafi anasema inafaa kuitanguliza siku ya kwanza ya Ramadhani ukatoa zakatul fitri. Lakini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi kwamba inatolewa zakatul fitri kwa kuzama jua na kabla ya watu kwenda kuswali swala ya Idi. Ila haifai kuichelewesha ukaitoa baada ya swala ya Idi. Atakayetoa baada ya swala ya Idi, hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine, na anatakiwa aje alipe aje atoe ile zakatul fitri.
Wanapewa nani? Anasema bora ni kuwapa mafakiri. Kwa hadithi amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ikiwa ni tohara ya kuwasafisha waliofunga kutokana na machafu, mambo ya upuuzi walioyafanya, lakini wakati huo ni chakula kwa maskini, kuwasafisha. Sema kwamba zakatul fitri ni kama vile sajdati sahau, inaziba mapengo ambayo yametokea ndani ya swala, na zakatul fitri inaziba ile mianya au madhaifu yaliyotokea katika funga ya mtu. Kwa hiyo mtu asiache na wala haizingati, yani yeyote madamu ni Muislamu aliishi ndani ya mwezi wa Ramadhani hadi jua likazama, anatakiwa atoe zakatul fitri, awe alifunga au hakufunga, ataitoa zakatul fitri, ni lazima. Hata mzazi au walii atamtolea zakatul fitri mtoto wake hata kama hakufunga, iwe hakufunga makusudi au alifunga hakufunga bahati mbaya, madamu ni mtoto wake atamtolea. Na Muislamu madamu ni Muislamu hakufunga kwa dharura yoyote au bila dharura, lazima atoe zakatul fitri, kwa sababu ile ni ibada ambayo iko, yani imejitenga. Pamoja na kwamba ni baada ya kumaliza mfungo ndio unaitoa, lakini sio kwamba lazima aliyefunga ndo atoe zakatul fitri. Awe alifunga au hakufunga atatoa zakatul fitri, awe msafiri atatoa zakatul fitri. Kwa hiyo wanapewa mafakiri wa mji husika. Zakatul fitri hawapewi makafiri wanaosema vibaya Uislamu, hapewi tajiri ambaye ana uwezo wa kuchuma, hapewi zakatul fitri. Lakini pia hapewi yule ambaye unayemhudumia au unamlisha. Huwezi ukampa zakatul fitri mke au mtoto au baba au mama, kwa sababu hao ni jukumu la mtu kwa wasimamia. Huwezi kuwapa zakatul fitri watu hao. Yule ambaye hahitaji mahitaji yake kwako ndiye ambaye anafaa kumpa zakatu alfitri. Inatolewa wapi? Inatolewa katika mji wa muhusika aliyetoa. Unaishi Tanga, utaitoa zakatul fitri Tanga. Wakikosekana wa kuwapa Tanga, hapo utaihamisha kuipeleka sehemu nyingine, Mwanza, Dodoma na maeneo mengine, mji ambao ni wa karibu. Jamhuri ya wanawachuoni hawaruhusu kabisa kwamba uhamishe zaka kutoka mji kwenda mji mwingine, zaka ya fitri hata zaka nyinginezo. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Mwenyezi Mungu amefaradhisha zaka inachukuliwa kwa matajiri na kurudishwa kwa maskini wa mji ule ule wanaoishi matajiri wale. Lengo ni kila watu katika mji wawasaidie wasiojiweza, ikiwezekana wawanyenyue kiuwezo na wao mwakani watoe au kuwapunguza wasiokuwa na uwezo. Kasema hukumu ya kutoa thamani, wanaochuoni wamekhtalifiana kutoa thamani. Kauli ya kwanza, haifai kabisa kutoa thamani, lazima utoe chakula, na imeitwa zakatul fitri, haikuitwa zakatul mali, zakatul fitri, wala sio zakatu zuru', zakatul fitri. Zaka utakaso, alfitri chakula, yani chakula ndo kinachotolewa, na hiyo ndo dalili ya, yani ndiyo kauli ya wanaochuoni wengi kwamba zakatul fitri inatolewa chakula, na dalili yao ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu kwamba Mtume amefaradhisha zakatul fitri, pishi ya tende, pishi ya shairi kwa mtumwa, hadithi mpaka mwisho. Mtume amefaradhisha chakula sa'an, min tamri, pishi ya tende au pishi ya shairi. Zakatul fitri ni ibada ambayo inalazimu Muislamu kuitekeleza kama ilivyozungumzwa ndani ya nasi, ndani ya dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile Mtume alivyosema, basi Waislamu wafanye vile vile. Atakaenda kinyume amekhalifu nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya kwanza inasema hivyo kwamba ni chakula na haifai kutoa zaidi ya chakula. Kauli ya pili wanasema yafaa kutoa thamani, na hii ni kauli ya Abu Hanifa na baadhi ya wanawachuoni kama Umar ibn Abdul Aziz na Ath-Thawri kwamba inafaa kutoa thamani. Dalili yao ni mtizamo na jambo ambalo alifanya Muadh ibn Jabal. Muadh alipotumwa na Mtume kwenda Yaman kukusanya zaka za watu wa Yaman Waislamu, kuna watu walikuwa nao uwezo wa kutoa shairi, zaka zao shairi, lakini kulingana na mahitaji ya wanaopewa, Muadh akasema badala ya kutoa shairi watu watoe nguo. Hii ndio dalili ambayo walioitumia wanaosema inafaa kutoa badala ya chakula ukatoa thamani, kwamba Muadh aliruhusu watu watoe nguo badala ya kutoa shairi. Dalili nyingine walioitumia ni alivyofanya Abu Said Al-Khudri radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika zakatul fitri, ametaja shairi, tende, zabibu na maziwa yale. Hivi ndio alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Said Al-Khudri, Bi Said Al-Khudri, yeye alikuwa akitoa badala hivi vilivyotajwa na Mtume, alikuwa akitoa ngano nusu pishi, yani vibaba viwili badala vibaba vinne. Kwa hiyo ni kwamba hakufanya kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anaichukulia hii ni dalili kwamba inafaa kutoa badala ya kile kilichosemwa ukatoa kingine. Zama za Mtume hakukuwa na ngano. Hadithi nyingine inasema ni kwamba Mtume ametaja tende, akataja shairi, lakini baadhi ya Waislamu baada ya zama zile za Mtume wakabadilisha, wakaanza kutoa vibaba viwili vya ngano. Sema hii ni mbadala wa vile vilivyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukweli ngano inashika nafasi ya shairi, na hata mchele unasimama nafasi ya shairi. Lakini Mtume amesema hubub, nafaka, wewe zinaingia nafaka zote zinazofaa kutumika kama chakula na zinakaa muda mrefu. Huku kwetu zipo nafaka nyingi mno, mtu mwenyewe tu kufikiria atoe ipi. Ila wanasema unapotoa, toa kitu ambacho ni bora, hata wewe unakiona ni bora, wewe pia unakiona ni bora, basi toa hicho. Pamoja na kwamba Mtume ametaja vitu hivi vitano au vinne, hata ndani ya mji wa Madina wenyewe anayepelekewa shairi anajiona fakhri zaidi kuliko anayepelekewa zabibu. Anayepelekewa tende anajiona fakhri zaidi kuliko anayepewa zabibu. Na huku kwetu ni hivyo hivyo. Kimpelekea mtu Mchele anajiona fakhri zaidi kuliko kumpelekea sembe au dona, lakini zote zinafaa kutolewa zakatul fitri. Ngano inaonekana iko juu zaidi kuliko mchele, hata kuliko shairi, lakini kwa huku kwetu ukimpa mtu ngano hawezi kuifurahia zaidi kama kumpa mchele. Sijui watu kwa nini tunaupenda mchele, maana mpaka watu wanakosana kwenye shughuli sababu ya mchele na ubwabwa. Kwa hiyo anasema kwa mtizamo, makusudi ya au makusudio ya zaka ya fitri ni kumtosheleza fakiri au maskini kwa kumpa chakula. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema itafaa kutoa thamani itakapokuwa kuna maslahi kwa fakiri. Kama kunayo maslahi kumpa thamani, basi hapo ni bora kumpa hivyo. Sema kutoa thamani ya zakatul fitri, kafara na mfano wake, maarufu ni kwamba madhhabu Imam Maliki na Shafi hawaruhusu kabisa kutoa thamani, lakini Abu Hanifa anaruhusu. Makusudio ya zakatul fitri ni kwanza, tathiru saum, kuisafisha funga, mimma asa yakuna shabaha min laghawi au rafthi au nahwi dhalik, yaliyotokea kwa mfungaji katika maneno machafu, maneno ya upuuzi aloyafanya ndani ya funga yake. Kwa hiyo anapotoa zakatul fitri ni kwamba anaisafisha, inaziba mapungufu ya funga, kama vile sajida sahau inavyoziba mapungufu ya kwenye swala. Lakini faida nyingine au malengo mengine ya zakatul fitri ni kuwaliwaza mafakiri, kuwajengea muonekano wa upendo na furaha, kama vile ambavyo wale wenye uwezo watakavyofurahi basi na wao wafurahi, kuwatosheleza na tabia za kuomba omba siku ya mchana wa Idi, na wakafurahi kama wanavyofurahi watu wengine. Lakini lengo lingine ni tadribu muslim, kumzoesha Muislamu, kumjenga kutoa, yani kumjengea tabia ya kujizoesha kutoa pale anapotoa zakatul fitri. Lakini pia kuonyesha upendo na umoja wa Waislamu kati ya mafakiri na matajiri, wakaishi kwa upendo na kwa furaha, kwa kusaidiana. Lakini lengo lingine ni kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizompa mja kwa kutoa. Anashukuru Mwenyezi Mungu au anaonyesha hali ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwake Muislamu. Kwa hiyo anatoa kila alichopewa na Mwenyezi Mungu, kiwa kidogo au kingi. Hizi ndio faida za au malengo ya zakatul fitri. Zakatul fitri pia tumeambiwa ni kutoa pishi moja. Unaweza ukaitoa pishi moja ukampa mtu mmoja mmoja tu, lakini pia unaweza ukaitoa na ukaigawa. Badala ya kumpa mtu mmoja ukaigawa mara mbili, ukampa huyu nusu na huyu nusu yake, kwa sababu mtu mmoja kwa masaa 24 hawezi kula kilo 2.5, sana atakula kilo 1. Kama mtu ana zakatul fitri nyingi, kilo 20, 10, 30, ana khiari pia kumpa mtu mmoja au kuigawa kidogo kidogo kwa watu watano, sita, saba. Anaruhusiwa kufanya hivyo.
Jingine, hata kama mtu ana watoto ambao labda hawako sawa kiakili, labda mwenda wazimu, anatolewa pia zakatul fitri madamu ipo ndani ya nyumba ya Muislamu na yeye ni Muislamu, haandikiwi madhambi, halazimishi kufanya ibada, lakini madamu yuko ndani ya familia hiyo na anakula kutoka kwako, basi anatakiwa kumtolea zakatu alfitri.